Tuende kwenye usajili wa Young Africans ya mchezaji mwingine pia akatua, Mohamed Doumbia, yule aliyokuwa anatajwa hapo mwanzo ameshatua Young Africans. Unakizungumziaje kipaji hicho ndani ya kijani na njano?
Yaani Mohamed Doumbia, mimi namwitaga Mamadou Doumbia. Miaka 26 ya ukweli ile. Sio 26 kwenye makaratasi.
Sio zile tulizokuwa tunazisikia.
Ile ni ya ukweli. Yaani wale Yanga wakwambia mchezaji ana miaka 26, ana 26 kweli, kwa sababu Yanga wana application inapima hadi mifupa, umri wa mchezaji. Mimi siwezi kuambia, nitakwambia vitu vingi. Utauliza MCHOME umevijuaje? Yanga wana application, wakiingiza jina lako pale, wakipata picha yako, ile picha inapimwa hadi mifupa. Wanagundua kwamba huyu mchezaji ana umri gani, work rate yake imebaki vipi, anatusaidia au hatusaidii. Yule jamaa ana miaka 26 na ni aina ya usajili ambao licha ya kupendekezwa na Aziz Ki, lakini ni usajili ambao ulipitishwa na benchi la ufundi, staff area, wachezaji, wale wafanya usafi, wale wauza chakula wa hotelini pale wanahudumia wahudumu. Kila aliyemtazama yule dogo akicheza anakuambia hii mali. Na yule jamaa hafungagi ndani ya box over. Akishindwa kufunga nje ya box anatoa assist. Sasa yule Pinipini Kamara ambaye ukilenga lango imo.
Kazi ipo.
Usajili wanaofanya Yanga, I swear to God wanatukomoa sana.
Wanasema ana muda mrefu lakini hana timu.
Kwani Simpanzo alikuwa benchi? Kama kipo kipo tu kaka. Sio anatusumbua Simba. Kiwango kama kipo, mpira ni talent.
Kipo.
Kuna mpira wa talent, kuna mpira wa mazoezi. Bwana mdogo amekaa Victown, si ndio? Amekaa kambi ya Yanga zaidi ya miezi 6. Ina maana hadi Yanga wamemsajili washamuona ana kitu. Yanga wafanye makosa kwenye usajili msimu huu.
Kama ilivyo kwa Morris Abraham.
Kwa hiyo sasa Morris Abraham tunajenga timu labda wachezaji kama wale. Kwa hiyo I believe kwamba aina ya usajili Yanga wanaofanya ni wa mahitaji na utawasaidia kwa kweli.
Una utazamaji wa usajili wa Young Africans na wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye msimu 25 26?
Unaangalia hata aina ya wachezaji, aina ya uwekezaji waliofanya. Yanga wamewekeza hela nyingi sana kwenye usajili wa msimu huu. Na ukiangalia sio wachezaji kolokolo. Nadhani hawaokoti okoti na maanisha.
Polo.
Ina maana wachezaji wa Yanga msimu huu hawatozidi 8 wapya. Yaani na wote watakaocheza, no, wote watakaosajiliwa I believe watacheza. Kwa sababu ni usajili wa mahitaji. Yaani hawajazi. Unaangalia wanaongeza viungo, wanaongeza washambuliaji. Mabeki hawajagusa kwa sababu gani? Yanga wana beki wazuri. Kwa shida ilikuwa pale kwenye viungo, kwenye washambuliaji, na ndio wameboresha sana. Mawinga wanao wazuri. Maana ukiangalia usajili wa viungo na washambuliaji pale katikati.
Ukihamia kwa Simba?
Simba pale bado tunajenga timu. Kwa kuilinganisha Simba na Yanga hapo ndo tunakwama. Na pia tajiri kasusa atoe hela. Unaangalia wachezaji wanaosajiliwa, hamna mchezaji wa milioni 200 hata huyu. Katika wale waliotangazwa hadi sasa hivi hayupo.
Mpaka sasa hivi.
Wa milioni 200 hayupo.
Una uhakika?
Nani? Nani nitaji?
Hata Alasine Kante.
Sakata kwa Simba amegombana na nani? Mchezaji wa thamani ni ule unagombana na vilabu. Unapambana. Anaambia Lassine Kante timu gani ya Afrika ilikuwa inamtaka? Mchezaji mwenyewe amepoa, mchezaji wa kizamani yule.
Vipi kwa Celestine Yakuwa?
Sasa ikuwa sio kabisa Yanga kwa anagombana na vyuma, Mamelodi wako wanamtaka, si wapi wako wanamtaka. Celestine Ecua MVP yule. Sasa yule mchezaji wa kawaida. Mchezaji mkubwa.
Tutarejea makubwa pale.
Celestine Ecua yule anajua. Wewe Aseki Mimosa anatoa ng'ombe. Ivory Coast. Si huo top scorer katoka wapi? Si Ivory Coast ile. Pacome. Ivory Coast. Aziz Ki katoka ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo I believe in God kwamba Celestine Ecua ni mchezaji mzuri. Hata ukimwangalia movement zake vizuri, zile kampaka tena ndo mpira wa Yanga. Akutane na Max, akutane na Kouma pale kati, apigwe na Mamadou Doumbia pale.
Mgusie kidogo Kouma.
Kouma ni kiungo mmoja mkatili, kwa sababu Yanga alichokifanya sasa hivi, yani wale namba 10 waliosajiliwa wote ni wenye uwezo wa kupiga nje ya box.
Kama ilivyo kwa Faisal.
Kwa walivyomwangalia Kouma na Fei, wakaangalia kwanza umri. Wakaangalia Fei ana miaka 28 anaenda 29. Akifika 30 anaanza kushuka. Kouma ana miaka 21. Ni mchezaji ambaye tunamtumia hata zaidi ya misimu 4 hadi 5. Ndio maana wakamwacha Fei wakamchukua Kouma.
Kouma.
Lakini Yanga alikuwa na nafasi kubwa sana kumsajili Fei kama wangemuhitaji.
Kama wangemhitaji. Ila kama hawajamhitaji
Wa nini sasa? Fei kiwango kinashuka, kiliona muona Fei timu ya taifa alikuwa anaanguka anguka tu. Hakuwa kwenye mchezo bora, yule ndio Fei kiwango kinaisha.
Lakini wekundu wa Msimbazi ndio jicho mmelitupa huko.
Sasa si ndo dampo lile Simba? Wachezaji waliochoka ndo mahala pake pale. Wenye akili kina Tshabalala sio wanaondoka. Anakuambia wachezaji waliochoka pale ndo mahala pake.
Sema msimu ujao itakuwa ni hatari.
Ngoja tuone, ligi sinaanza kesho kutwa tu hapa. Hatuna miezi miwili ya benchi, tuna mwezi huu. Mwezi wa 9 ukipita ligi inaanza.
Ndio.
Kwa tutawaona. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zitakazomtoa Elie Mpanzu Simba ni udogo wa wachezaji, kiwango cha kocha. Unajua naye Fadlu naye bana ni kocha mdogo sana. Yaani kwenye sekta ya kuna mechi ambayo timu inazidiwa, mbinu za mwalimu zinaokoa mechi. Kwenye mechi kama hizo Fadlu muoni. Kwa Fadlu naye akimwangalia Elie Mpanzu, mbinu za mwalimu anaona hamna kitu. Pia Mpanzu maslahi, hela. Hela. Simba hela hamna. Njaa nyingi, vilio kibao, lawama kibao.
Ila hamna, wanaenda Misri.
Wana Misri kule vacation watu wanaenda kupiga hela. Yaani kwa hivi nisikilize. Kwa mfano una media, lakini hela inayoingia ni ya bosi, sio yako. Wewe unakuwa hauna. Lakini kama hela inaingia kwako, wewe tajiri. Au bosi akiingia hela mnagawana haki fresh. Kwa kinachomuondoa kingine Mpanzu ni hela. Watu wanamtamanisha. Kuna timu baba kibongobongo hapa zina hela. Singida Black Stars ina hela, Yanga wana hela, Azam wana hela. Huwezi kukaa mchezaji mzuri kama Mpanzu sema hamna hela. Maslahi kaka. Haya, meneja yuko Bongo anafanya nini? Mpanzu tumeambiwa na mikataba na Simba ya miaka miwili. Bongo meneja anafanya nini?
Wenyewe wanadai kwamba amekuja tu kutalii.
Kutalii. Subiri taarifa kwa umma. Subirieni taarifa kwa na sio propaganda. Mpanzu kweli hayupo kabini.
Na simu ashiki.
Alafu hicho ndio kinachonikera watu, ina maana kambi ni project. Si ndio? Kwamba siku ya kwanza tutafanya hivi, siku ya pili tutafanya hivi, siku ya tatu tutafanya hivi. Ina maana inabidi tarehe ya kambi kwa zile timu zenye msimamo, wachezaji wote walipoti kambini. Ili project ya mazoezi ianze kwa pamoja. Sasa huyu anakimbia huku, huyu anakimbia huku. Pre-season inaisha, timu haijaungana.
Ndio.
Tunaanza kulalamika timu haijaungana, wachezaji hawaelewani na nini. Kwa sababu gani? Wanaripoti tofauti tofauti. Saa hizi kuna wachezaji wapya. Inabidi wachezaji wapya wapate combination na wachezaji waliopo. Wachezaji walioko kambini wako nusu. Sio, unanielewa? Haya, usajili haujaisha. Simba tujamaliza usajili. Hatujasajili mabeki wa pembeni. Tumesajili beki mmoja wa kati. Sio, unanielewa? Mabeki wa pembeni hatuna.
Ndio.
Namba 2 na namba 3. Shomari Kapombe yuko timu ya taifa. Mabeki wa pembeni hatuna. Tunataka nao tuwasajili. Tunafanyaje? Hiyo pre-season mmeenda kufanya nini? Timu haijakamilika, mnaenda pre-season kufanya nini? Timu iko nusu, squad bwela.
Wanaingia kwa makundi.
Sasa pre-season mmeenda kufanya nini?
Kundi la pili limeingia hili jana.
Sasa kundi gani? Wanapoteza muda wengi kadhaa wapo Zanzibar, wakawa wachezao mechi na Mlandege wale, wakawa wanapiga JKU, fresh, wangeandaa pre-season nzuri kabisa. Hali ya hewa na Zanzibar na Tanzania vipishani sana, mambo yangekuwa mazuri. Lakini unaenda Misri unakusanya, unaokota okota, kambi yenyewe ya wiki ngapi? 3. Hata mwezi hauishi. Haya, mchezaji amekuja baada ya wiki moja anakimbia peke yake kule. Hao anaendelea na mazoezi. Alafu kwenye mechi unataka yule anayekimbia kule na huyu anayefanya mazoezi waungane. Unatengeneza timu gani? Kuwa kama Yanga anda pre-season tour. Watu wanaenda kupiga mechi wanarudi zao fresh.
Vipi kuhusu hatima ya Mpanzu na wekundu wa Msimbazi?
Mpanzu bana, kwanza mimi kitu waga nashangazaga sana Simba. Unajua Simba tunaingiaga mikataba ya kiboya sana na wachezaji. Yaani mikataba ambayo hata diwani wa serikali za mtaa ana uwezo wa kuuvunja. Mjumbe wa nyumba kumi ana uwezo wa kuuvunja. Kwa sababu unavyoingia mkataba na Mpanzu, alafu kamwekea kipengele cha kuvunja milioni 300. Quality ya Mpanzu milioni 300 bro, hata dola 100,000 ni nyingi. Dola kama 120,000. Milioni 300.
Labda kwa kuwa walikuwa bado hawajamuona, ni kama alikuwa kwenye trial hivi.
Sasa kwenye trial ndio hivyo kawaka. Sasa milioni 300 kuna watu ni kodi za meza hizo wanaacha nyumbani kwa mwaka. Bajeti ya mwaka ya kula anamwachia mkewe milioni 300, anamuingiza kwenye akaunti, anaendelea na business zake. Sasa milioni 300 wamezingua sana. Yaani Mpanzu Unamwekea mkataba wenye kipengele hicho rahisi kuvunja. Haya, watu wanamfanyaje sasa hivi? Na ndio maana Mpanzu anasumbua kwa sababu mkataba wake mwenyewe anaweza kaununua.
Semekana hata simu ashiki.
Anashikaje simu wewe milioni 300? Kwani Mpanzu, unajua sikiza kwambie. Mpanzu tangu alivyoanza kucheza Simba dirisha kubwa ili dirisha dogo ila usajili, samejaa katikati ya msimu, ameonyesha kiwango bora.
Ndio.
Lakini mchango wake wote wa magoli mengi alikuwa anapotea. Ile kitu Mpanzu ilikuwa inamkata. Na unaambia wananchi wakawa wanampenyezea message, unaona? Unacheza na timu gani hiyo? Star wewe peke yako, kazi kubwa unaoifanya heshima upati. Kwa sababu heshima ya pasi ya mwisho izae goli ili iitwe assist. Sasa wewe pasi ya mwisho unapiga, unayempigia anabutua. Hamna mechi ambayo Mpanzu umemuumiza kama fainali ya Zanzibar. Anafanya kazi kubwa, anamwekea Jean Charles Ahoua anapiga nje, anampiga, anamwekea Ateba anapiga nje, inauma. Analiona kombe linaondoka, ile ingemtengenezea hata historia. Udhani anabaki anafanya nini? Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo zitamuondoa Mpanzu Simba ni hiyo.